Kuanzia mechi ya Kaizer Chiefs ngao mpaka leo hii, tutegemee hiki kitaendelea.
Na hapa useme kwamba pia tumebadilisha beki wetu mmoja pale. Baka ameenda nje, amekuja Dickson Job. Maana yake unaelewa tukiwa tukifanya rotation pale bado ukuta wetu ni ukuta wa chuma. Ni ukuta ambao hautikisiki. Uzuri ukuta wetu sisi sio ukuta ambao unapostiwa Instagram. Ni ukuta ambao sifa zake ziko uwanjani. Unajua kuna ukuta hapa umekuwa maarufu kwa sababu ya Mpenja. Kuna ukuta wa Mpenja ameutengeneza unavuja kila siku. Watu hamsemi. Lakini huu ukuta wa Young Africans hauna kelele. Huu kazi yake ipo kwenye pitch. Akicheza yoyote bado ni ngumu kupata goli dhidi yetu kwa sababu ya quality na timu ilivyotengenezwa.
Ali, kwa timu ambazo zimeanzia away za Tanzania hii leo, imeonekana nyinyi ndio mmepata matokeo. Na kuna timu ambayo haijapata matokeo kule away, akiwa ni away kabisa, Azam FC.
Unajua mwaka huu Daktari Samia Suluhu Hassan kasema tushirikiane. Tushirikiane, tuombeane mema, timu ya Tanzania tufanye vizuri. Kwa ndugu zangu Azam FC, poleni kwa matokeo mliyopata, lakini mmepata goli moja la ugenini. Tunawaombea kheri mechi ya marudiano, mje hapa mpambane. Unajua kidogo mama ametupiga break, lakini la sivyo
Tuma salamu kwa Lucky
Maombi yataendelea hivi hivi, maombi yataendelea hivi hivi.
Maombi yataendelea kwa timu zote ambazo zinashiriki.
Hata tutafanyaje?
Eh?
Hata mama akashataka familia tupendane. Kwa hiyo tuombee Azam mechi inayofuatia na wao wakija nyumbani wa perform vizuri.
Bado hamjakanyaga mguu kwenye ligi kuu Tanzania bara, tayari watu wapo kule na wanaongoza, wapo juu pale nambari 1. Labda mchezo wenu unaofuata ama mchezo wenu wa kwanza dhidi ya KMC.
Kwenye ligi huku bwana hatuna wasiwasi kabisa. Kwenye ligi huku hata kama hawa wanaoongoza wangecheza michezo mitano mfululizo wakawa na point 15, utaratibu wanaojua kwamba pale namba 1 kuna mtu atakuja. Na hii tuthibitishe hili ni siku ya Jumatano. Tutakavyoanza hapa na KMC, nyie mtakuwa mashuhuda. Utaona KMC mechi ikiisha tu mtasema hawa waliocheza ligi wote kwenye nafasi yake ndio amecheza leo. Maana ligi sasa hivi kila mtu anaanza kuchukua ubingwa. Umeona Mashujaa nao wanataka ndoo, Ihefu nao wanataka ndoo, Coast nao wanataka ndoo, Coast Singida naye katangaza anataka ndoo.
Singida. Yeah.
Kimsingi huko ni kujisahau. Sasa watu kama wajisahau watakuwa unawapiga kichwani pap, na KMC ndio watakuwa mfano. Tap, unamkumbusha kupitia wenzake, jamani bingwa ndo anaanza mechi leo. Kwa hiyo Jumatano inshallah tutakuja kuanza pia ligi yetu hapa ya NBC.
Ali, kwa maneno hayo unamaanisha kwamba Jumatano mtatoa tafsiri halisi ya kwamba kila timu ni nzuri kabla haijakutana na Yanga?
Hiyo sio Jumatano. Hata Asas wa Djibouti hawa walivyokuja hapa kwao walikuwa wanajua timu yao nzuri. Ila baada ya mechi ya leo Waarabu wote wameondoka hapa wanasema Yanga kiboko. Kwa hiyo utaratibu unaendelea. Kila timu yoyote ikitaka kipimo cha timu yake ije dhidi ya Yanga. Mafuadi wako wakiwa wazuri njoo wa test na Young Africans. Beki zako zikiwa nzuri njoo zitest na Yanga. Viungo wako wakiwa wazuri njoo wa test na Yanga. Ukiona unapata shida ya kujua viungo wako wanachezaje, walete hapa kwa Daktari Aucho. Atawatibu hapa. Utaona operations zikifanyika hapa. Watu walikuwa na
Siku kadhaa.